Leo hii tuna ujumbe wa watumishi 20 ambao tumechanganyikana na private sector, kutoka kwenye sekta binafsi. Tunakwenda nchini India kwa ajili ya kuanza safari ya maono ya Mheshimiwa Rais kwenye upande wa digital transformation. Jinsi gani sasa tunataka kuboresha hizi huduma za serikali, huduma zinazotolewa kwa wananchi kupitia private sector kwa kutumia mifumo hii ya kidijitali. Mheshimiwa Rais amekuwa anaongelea sana swala la mifumo kuongea, kuweza kuonana. Kwa hiyo hii ni mission ambayo tunakwenda kuona jinsi gani wenzetu wanafanya na sisi tuje kutekeleza kwa vitendo. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais ameelekeza pia utambuzi wa watu uanze kufanyika tangu mtoto anapozaliwa. Ndio maana leo hii katika hii timu inayokwenda India kuna watu wanatoka na taasisi ya RITA wapo, kuna NIDA na wao pia wapo, na ZCSRA kwa upande wa Zanzibar. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameelekeza huduma zinapoweza kutolewa basi wale watu waweze kutambuliwa kwa kutumia kitambulisho cha taifa cha NIDA ambacho sisi tumekiita jamii namba. Kwa hiyo safari hii ni safari muhimu sana, ni safari ambayo tumeanza katika huu mwongo wa kufanya mabadiliko ya kidijitali, kuhakikisha mifumo inaongea na hatimaye tuweze kuboresha huduma kwa wananchi. Na tuko na private sector, tuko na wenzetu wa NMB, Vodacom watakuwepo, lakini pia tuko na Tanzania Bankers Association ambao wote tunaungana na safari hii kuhakikisha sasa Tanzania inakwenda kwenye maono ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatamani yaweze kutokea.